Je, umewahi kusikia juu ya mtu mzee kuliko wote duniani? Leo hii nakupeleka katika taifa la Japani. Naam, huyu ni Masazo Nonaka ambaye ndiye mwanaume mzee duniani aliyetajwa na kitabu cha Guinness World of Records ambaye ana umri wa miaka 112. Nonaka ambaye ni raia kutoka nchini Japani alitunikiwa cheti na kitabu cha Guinness World of Records katika sherehe iliyofanyika nyumbani kwake eneo la Ashoro kaskazini mwa kisiwa cha Hokkaido nchini Japani. Familia ya mzee huyu inayomiliki hoteli ya Hot Spring kaskazini mwa Japani kwa vizazi vinne walisherehekea habari hizo nzuri kwa kuandaa keki kubwa kusherehekea katika familia hiyo. Nonaka alizaliwa baada tu ya karne ya 20 mwezi wa 7 tarehe 25 mwaka 1905 na alilelewa katika familia ya kitajiri na wazazi wake walimkabidhi hoteli hii ili aiendeleze. Hoteli hiyo ambayo imedumu kwa muda mrefu na yenye umri wa miaka 105 pia imeendeshwa na kusimamiwa na mjukuu wake afahamikaye kama Yuko. Inaelezwa kuwa vitu anavyovipenda Nonaka ni pamoja na kuoga katika chemchemu ya maji ya moto, lakini pia hupendelea kula vyakula vitamu hasa vyakula vya keki. Mwanaume huyu mzee kuliko wote duniani inaelezwa kuwa anapenda sana tamthilia za samurai pamoja na mapambano ya ulingoni yafahamikayo kama sumo wrestling, na mara nyingi anamaliza siku nzima akitazama runinga. Inaelezwa pia mara nyingi anapendelea kusoma kwa makini magazeti baada ya kula kifungua kinywa asubuhi, na muda mwingi anaotumia pia kukaa na familia yake. Mwanaume huyu mzee ameishi umri mrefu kuliko ndugu zake saba, mke wake pamoja na watoto wake wawili kati ya watoto watano. Hii ikiwa na maana ya kuwa katika ndugu zake saba wa familia yake pamoja na mke wake, yeye ndiyo pekee aliyebaki, huku watoto wake watano wakibakia watatu pekee. Kwa mujibu wa ndugu wa familia yake, wanasema kuwa mzee huyu bado hadi sasa anaweza kujisogeza kwa kutumia kiti cha watu wenye ulemavu, yaani wheelchair. Makamu wa rais wa Guinness World of Records Erika Ogawa alimtembelea mzee huyu nyumbani kwake na kumpatia cheti cha utambuzi na pongezi kwa kuishi umri mrefu. Masazo Nonaka ametajwa kama mwanaume mzee kuliko wote duniani baada ya Francisco Nunez Olivera kutoka nchini Hispania ambaye alifariki mwezi wa pili mwaka huu akiwa na umri wa miaka 113. Kitabu cha Guinness World of Records hadi sasa bado kinaangalia mtu mwingine atagombea nafasi ya kuwa mtu mzee kuliko wote duniani, huku ikiwa bado hakuna yeyote aliyejitokeza na kugundulika tangu Mjamaika Violet Brown afariki na umri wa miaka 117 mwezi wa 7 mwaka uliopita. Taifa la Japani linatajwa kuwa miongoni mwa mataifa yenye raia wengi waliotajwa kuwa na umri mrefu, akiwemo Jerome Kimura aliyefariki mwezi wa 6 mwaka 2013 akiwa na umri wa miaka 116. Hata hivyo, mwaka uliopita serikali ya Japani ilisema kuwa nchini humo karibu watu 68,000 wana umri wa miaka 100 ama zaidi. Na ifahamike kuwa Japani ni nchi yenye idadi kubwa ya wazee kuliko sehemu yoyote ile duniani, na hivyo kupelekea ongezeko la idadi kubwa ya wananchi wazee. Ripoti iliyotolewa na chuo kikuu cha Pennsylvania iliyopewa kichwa cha habari The Grain of Japan ilisema kuwa raia ambao wana zaidi ya miaka 65 ni 1/3 ya raia wote nchini humo.